Yangu kwa siku ya leo, no condition is permanent. No condition is permanent. Every condition is temporary. Bwana asifiwe sana. Hakuna hali ambaye ni ya kudumu milele. Katika kitabu cha John chapter number 5 verse 1 to 9. Verse 1 to 9. Wacha tusome. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Jerusalem penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao walioposa, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutubuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Mstari wa 4 wa 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa awezi. Hapa palikuwa na mtu ambaye awezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akakwea akawa mzima, akajitika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa sabato siku hiyo. Ilikuwa sabato siku hiyo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako ni taa ya miguu yetu. Neno lako ni mkate wa uzima. Tunapolikula na kulimega, Baba, kwa hakika inatupa uzima katika maisha yetu, inatuondolea changamoto katika maisha yetu na hata kutuweka huru zaidi. Naomba tu Baba, ninapoenda kulitekeleza neno lako na kulihubiri, Baba, wacha nipungue na wewe ongezeke. Nitumie kama chombo kwa muda huu kwa utukufu wako. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Situmpigie Yesu makofi jamani. No condition is permanent. Hakuna hali katika maisha ya mwanadamu ni ya kudumu. Mambo yote yanakujanga ni ya kuja na kupita. Lazima kwanza tuelewe hivyo. Tunaona kisa cha mtu ambaye amegonjeka miaka 38 bila kupata msaada kwa wanadamu, na hata bila yeye mwenyewe pia kupata msaada wake mwenyewe. Mtu huyu maandiko yanasema ya kwamba hali yake ikawa ngumu, hawezi. Na miaka 38 si miaka kidogo mtu anapogonjeka. Hiyo ni shida ambaye imekaa kwa muda. Na wakati mtu anapopatana na magonjwa kama haya, hata inakuwa ni kama sehemu yake sasa. Lakini Mungu ashukuriwe ya kwamba ajuae hali yetu yote. Maandiko yanasema Yesu akatembelea Jerusalem wakati huo, maana kulikuwako ni siku ya sikukuu, siku ya Pasaka. Bwana asifiwe sana. Na alipotembea katika lile birika, maandiko yanasema akakutana naye Na akamwambia, wataka kuwa mzima? Amen. Yule mtu akawa katika hali ya kushangaa, maana hakuamini kama anaweza pokea uponyaji. Lakini Yesu kwa mshangao akamwambia, chukua godoro lako, jitwike na uende nyumbani kwako. Na akaamuka na akaenda nyumbani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Now, katika utangulizi wangu, in life, katika maisha, in life, no condition is permanent. Every condition is temporary. It doesn't matter the months or the years that you have been in that condition. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Pumzie kidogo. Haijalishi ni muda gani mtu amekaa katika hali hiyo. Haijalishi ni miaka mingapi umekaa katika hali hiyo. Amen. One day, hiyo ni kama kukuahidi ya kwamba unapokaa katika shida uelewe kwamba that condition is not permanent. That sickness is not permanent. The poverty you have in your life is not permanent. Everything that you are passing through is not permanent. It is just temporary. Bwana asifiwe sana. Ni mambo tu ya muda. Mungu atakuja na atatekeleza. Haleluya. Kwa hivyo hii inafaa itutie imani na itutie nguvu katika maisha yetu. Nothing is permanent. Haleluya. Bwana asifiwe sana. One day that condition will disappear. Another thing, no condition is there to kill you or to destroy your life. In every condition, there is a way out. Bwana asifiwe sana. Katika kila hali kuna milango ya kutokezea. Mwambia mtu kuna milango ya kutokezea. Sasa hapo ndio tunakoseanga ya kwamba tunakaa ni kana kwamba hakuna milango ya kutokezea. Lakini katika kila hali ambayo tunapitia katika maisha yetu, Mungu atafungua milango ya kutokezea. Unaweza kaa hapa kwa mwezi, unaweza kaa mwezi miwili, unaweza kaa hata mwaka, lakini Mungu atafungua milango ya kutokea kwako. Ungekuwa umempigia Yesu makofi kama injili hii inakuingia. Haleluya. Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, maana najenga msingi ndio niingie kwa neno. Amen. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13 inaongea kuhusu majaribu. It speaks about temptation. Majaribu ambayo tunayopitia katika maisha yetu mengi ni ya kawaida. Mwambie mtu mengi ni ya kawaida. Amen. Mstari wa 13 maandiko yanasema ya kwamba jaribu alikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya malango ya kutokea ili muweze kustahimili. Mimi nataka hiyo ikuingie. Atafanya malango ya kutokezea pamoja na majaribu. Majaribu ambayo tunayoyapitia katika ulimwengu huu inamaanisha ya kwamba hata huko nje ama nje ya taifa la Kenya kuna watu pia ambayo wanapitia the same temptation. Kuna watu ambayo wanapitia the same condition that you are passing through. Kuna watu wanapitia ukosefu wa pesa kama vile wewe unavyopitia. Lakini Mungu hatakupatia majaribu ambaye yatakushinda. Anajua una uwezo ya kushinda. Na pamoja na haya yote pia atafungua malango ya kutokezea Kwako. Pigia Yesu makofi. God will open a way where there is no way. Kuna wakati mwingine tunapitia mambo katika maisha yetu mpaka tunaona kweli mimi nitatoka kwa jambo hili, nitatoka kweli, mpaka unakuwa na wasiwasi, mpaka unakuwa na maswali katika maisha yako. Kuna watu sahii wako na maswali, je, nitatoka kwa hili? Lakini neno la Mungu imetuambia ya kwamba Mungu atafungua malango ya kutokea kwako. Na unajua majaribu yanapokuja yanatisha kama nini. Majaribu yanapokupata unaonanga ni kama unaenda kuaibika. Unaonanga ni kama mwisho wa dunia imefika. Unaonanga ni kama Mungu sasa hakuoni tena. Unaonanga ni kama Mungu hakusikia hata maombi yako. Lakini imekuja kukutia moyo ya kwamba Mungu anakujua, anajua shida zako, anajua matatizo yako, anajua kila ambacho unapitia, anajua ile uchungu ambao uko nayo, na pamoja na yote atafungua milango ya kutokezea kwako. Haleluya. Mungu atafungua milango just one day. Bwana asifiwe sana. Usikate tamaa mama, usikate tamaa ndogo, usivunjike moyo, usifike mahali pa kuvunjika moyo na kuona ni kama Mungu tena amekusahau, ni kama kuoni tena. Haleluya. Unaona watu wengine wakibarikiwa na wewe hujabarikiwa bado. Usivunjike moyo na usikate tamaa. Unaona watu wakiendelea wakati wewe unapitia katika matatizo, usivunjike moyo, kwa sababu baraka zako huenda ikawa kuu zaidi hata kuliko ya watu wengine. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana nakupenda. Nasema Bwana nakupenda. Now, katika Israeli kulikuwa kuna masikukuu aina tatu. Mwambie mtu sikukuu aina tatu. Ukisoma hii kitabu cha Yohana mlango wa 5 kuanzia hapo utaipata. Amen. Amen. Three feasts required all Jewish males to come to Jerusalem. Amen. Sikukuu ya kwanza, the first. Ya kwanza, the feast of Passover and unleavened bread. Sikukuu ya Pasaka na mikate isiyotiwa chachu. Andika hiyo kwanza. Number 2, the Feast of Weeks, also called Pentecost. Sikukuu ya majuma pia inaitwa Pentecost. Alafu ya tatu, the Feast of Tabernacle, sikukuu ya vibanda. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba Yesu katika sikukuu hii akaenda Jerusalem. Maana walikuwa watoto wote wa kiume wanahitajika waende kwa sikukuu hii. Bwana asifiwe sana. Ili wakapate kuabudu. Na Yesu akiwa ametembea Jerusalem, maandiko yanasema ya kwamba akaenda kwenye birika ambayo hiyo birika ilikuwa na matao matano, na hiyo birika ilikuwa imelazwa wagonjwa wa aina yoyote, viwete, vipofu, amen, na kila aina yote ya magonjwa. Kwa maana kuna wakati malaika ushuka katika lile birika na akatibua maji, na maandiko inasema yule aliyeingia wa kwanza wakati malaika ametibua maji akapona magonjwa yake yote, shida zake zote zikaisha. Akatoka pale na akaondoka akaenda nyumbani akiwa yuko mzima. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huyu mtu akakaa pale minane pasipo kupata uponyaji wake. Why? Kwa sababu wakati anapotaka kuingia birikani, mtu mwingine akamtangulia. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Hebu mwambie mtu kutangulia sio kufika. Amen. Maana kweli unaweza kuwa umetanguliwa kubarikiwa, si kwamba wewe umefika. Kuna watu pia ambaye bado wanakuja nyuma. Bwana asifiwe. Tupigie Yesu makofi. Na watu kutanguliwa kubarikiwa isikutatize katika maisha yako. Maana mtu anaweza kuja kanisani leo na Mungu akambariki maisha yake leo na akatoka hapa akiwa maisha yake imebadilika, na wewe umekaa kanisani miaka 10 bado hujaona baraka za Mungu katika maisha yako. Nimekuja kukuambia usikufe moyo. Mungu anakuona. Mungu anaona moyo wako. Mungu anaona ibada yako. Mungu anaona juhudi yako. Mungu anaona vile unavyomhitaji. Mungu anaona maombi ambayo unayeomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo huyu mtu akawa anatanguliwa tu. Hata inawezekana mtu aliletwa jana kwenye lile birika, na kwa sababu yuko chap chap, amen, maji kitibuliwa tu, yeye anaingia, na alikuja jana na akabarikiwa na akaenda zake. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwambie mtu hata mimi nitabarikiwa. Yule Mungu aliyekubariki hata mimi atanibariki. Mwambie kabisa, yule Mungu aliyekubariki hata mimi atanibariki. Haleluya. Praise the Lord. Bwana asifiwe tena. Kwa hivyo maandiko yanasema malaika ndio walivyokuwa wanafanya kazi. Malaika ndiye alikuwa anatibua maji na watu wakiingia kwa lile birika wanapokea uponyaji. Malaika, amen. Malaika ni watumishi wetu. Mwambie mtu malaika ni watumishi wetu. Na kama unalala uamke. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao ni kama hawakulala jana vizuri, hawakumaliza usingizi. Na wengine walirauka kwa ibada na mambo mengi. Praise the Lord. Amen. Usikubali kulala wakati wa neno kabisa, ikatae. Amen. Maana neno itakupita na utakuwa umepitwa na neno, na si vizuri kupitwa na neno. Kwa hivyo malaika generally, malaika ni watumishi wetu ambaye Mungu amesign kututumikia. Na unaweza kuamrisha malaika na akafanya kitu. Sasa uelewe ile uwezo ambao wewe uko naye. You can command an angel, the angel of God, to do something for you. Bwana asifiwe sana. Maana ni watumishi wetu, wanatutumikia sisi. Sisi ni watumishi wa Mungu na malaika naye ni watumishi wetu. Ndio wanatulinda. Amen. Ndio wanapelekanga ripoti kila wakati. Hao ndio wanapelekanga ripoti kwa Mungu. Kuna hii na hii na hii imefanyika. Kuna fulani hii na hii na hii imefanyika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Isipokuwa Mungu anajua kila kitu, anaona kila kitu. Lakini hawa ni watumishi. Unakumbuka hata wakati Danieli alipoomba for 21 days, the Bible says baada ya Daud huyu mtumishi kuomba 21 days, kukawa na vita ya Waajemi. Amen. Ya kwamba majibu ambayo ilikuwa ijie huyu mtumishi Danieli haikuweza kuja kwa urahisi, mpaka malaika akaja akapigana vita. Haleluya. Tena akaleta message ya kwamba ulipoanza kuomba tu majibu yaliachiliwa. Lakini tumekuwa na nini? Na vita. Bwana asifiwe sana. Kumbe tunaweza omba na ukawa kuna vita ambaye, amen, inakabili nini? Inakabili majibu yetu isitufikie. Amen. Umeomba ndio, Lakini kuna vita ambayo iliyoko ya kwamba majibu isikufikie. Na naomba kuanzia leo majibu ya kila mmoja imfikie kila mtu. Hallelujah. Now, after 38 years, this man's problem had become a way of his life. That's the point number one. Andika chini hiyo. Baada ya miaka 38, matatizo ya mtu huyu yalikuwa njia yake, njia ya maisha yake. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati mwingine baada ya kukaa na shida kwa muda mrefu, inaonekana kama hiyo shida sasa imekuwa kama sehemu ya maisha ya mtu. Magonjwa yamekaa kwa muda mpaka kiwango unaona ya kwamba sasa imekuwa ni kama sehemu ya maisha yake. Haleluya. Amen. Si ni mtu akatae, kataa. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna shida ambayo itakugandama ya kwamba iwe sehemu ya maisha yako. Ikatae kwa jina la Yesu. Nimekuja kusema ikatae kwa jina la Yesu. Uipinge kwa jina la Yesu Kristo. Na ikuondokee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna shida ambayo itakukwamilia ya kwamba ikukwamilia ya kwamba sasa imekuwa kama sehemu ya maisha yako. No. Haleluya. Amen. Mungu atatoa njia ya kutokezea kwa hiyo shida. Always atatoa njia. Amen. Point number 2. No one had helped him. He had no hope of being healed and no desire to help himself. Hakuna aliyemsaidia yeye. Mtu huyu akawa hana matumaini. Hana matumaini. Hana matumaini ya kuponywa tena. Na hakuwa na matarajio ama na matamanio ya kujisaidia. Najua inaweza kufika umepata matatizo kiwango ya kwamba hata huna matumaini tena, matumaini yamekufa. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mtu matumaini yako isikufe. Amen. Make it alive always. Hallelujah. Hana matumaini tena. Maana Yesu anakuja pale anamwambia, je, unataka kuwa mzima? Yeye anasema mimi sina mtu. Hallelujah. Amekata tamaa. Amekata matumaini. Anaona hiyo shida sasa yeye ataishi naye milele. Bwana asifiwe sana. Hautaishi na shida milele. Mungu kila wakati atatoa njia ya shida zako, ya kutatua shida zako. Bwana asifiwe sana. Kila wakati atatoa njia na kila wakati atatengeneza njia pasipo njia ili utokezee. Amen. Kwa hivyo alikuwa amefika mahali hata yeye mwenyewe ana matamanio ya kufanya nini? Ya kujisaidia tena. Amekata tamaa. Maana alikuwa amefika kiwango ya kuona hata malaika akishuka tibue maji. Sasa yeye imefika mahali, unajua kuna watu ambaye sasa anaona kabisa malaika ametibua maji lakini yeye amedua. Maana yake ametanguliwa, mtu mwingine akatangulia, mtu mwingine akaenda mbele yake akapona, mtu mwingine akaenda, sasa anabaki tu akiangalia sasa. Hana matumaini hata ya kujisaidia yeye mwenyewe. Praise the Lord. Usikose matumaini. Nasema usikose matumaini. Mwambie mtu usikose matumaini. Hallelujah. Kwa hivyo number 3, the man's situation looked hopeless. Hali ya mtu huyu ilionekana kukosa matumaini. Kukosa nini? Matumaini kabisa. Inafika mahali sasa hata umekosa matumaini. Haleluya. Umekosa matumaini kabisa. Unaona nimekaa kwa kurenti nyumba ni kama hakuna siku utajenga yako. Wacha nikuambie kuna siku utajenga yako. Bwana asifiwe sana. Hiyo hali ambayo inakusumbua hata kulipa rent na mambo mengine, wacha nikwambie, Mungu anakutayarishia plot mahali. Na Mungu anakutayarishia pesa mahali. Bwana asifiwe sana. Hata kama kupitia kwa kazi ya mikono yako atafungua milango na akubariki upate pesa na utakuwa na plot yako ukiamini. Bwana asifiwe sana. Amen. Watu wamekuwa wanaishi maisha ambayo hayana matumaini tena. Imefika mahali watu wamekosa matumaini katika maisha yao. Lakini imekuja nikuambia ya kwamba hata watu wakunyang'anye kila kitu, lakini usikose tumaini. Ukose pesa lakini usikose tumaini. Amen. Ukose baraka lakini usikose tumaini. Haleluya. Tumaini lako liwe pale pale. And never let it die. Make it alive always. Bwana asifiwe sana. Never let your hope die. Make it alive. Make it alive. Wanadamu wanaweza kukufanya matumaini yako yafe. Wanaweza kukusumuzia vibaya matumaini yako yafe. Wanaweza kukusema vibaya ili matumaini ulionayo yafe. Wanaweza sema kinyume chako ili ushirika ambayo uko naye kati yako na Mungu ife. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Never live a hopeless life. Amen. Live a life full of hope. Hizi maisha ambayo imejaa nini? Imejaa matumaini. Tumaini itakwambia nini? Hata kama leo sina, lakini kesho nitakuwa nayo. Hata kama nimekosa leo, Mungu atafungua milango wiki ijayo. Hata kama sina kazi, Mungu atafungua milango ya kazi na nitapokea kazi. Mungu anataka utembee ndani ya tumaini. Haleluya. Mungu anataka utembee ndani ya nini? Ndani ya tumaini. Mama ametushuhudia hapa, akacha alikuwa nacho. Akiwa na tumaini kwamba Mungu yuko atanibariki. Na Mungu kweli akafungua milango, akagusa mtu ambaye hata alikuwa hafai. Amen. Kuguzwa mtu ambaye alikuwa ameelekeza baraka mahali pengine, lakini amen, kupitia kwa Mungu, Mungu akasema hapana, hamtakula hiyo baraka peke yenu. Kuna mtumishi wangu ambaye amejitolea kwa ajili yangu, lazima na yeye apokee kitu. Akasababisha mkubwa aongee, aseme hata wafanyakazi wapewe. Wafanyakazi baraka ni nyingi sana, hata wafanyakazi wafanye nini? Wapokee katika jina la Yesu. Na unajua huyu ni mtu mmoja tu amesababisha hata wengine wabarikiwe. Ni huyu. Maana alienda kwa Mungu na imani. Alifanya vitu kwa imani, naye Mungu akatenda. Tupigie Yesu makofi. Hallelujah. Let me tell you, it is not over until God says it is over. Let me repeat that sentence. It is not over until God says it is over. Mungu hajamalizana na wewe. Nasema Mungu hajamalizana na wewe. Mungu hajamalizana na wewe. Mungu ako hapo kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Point number 4. But no matter how trapped you feel, like in your infirmities, God can minister to your needs. Haijalishi umenaswa vipi katika udhaifu wako, Mungu anaweza kukuhudumia hitaji lako la ndani. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine unaweza shikwa katika maudhaifu kiwango mpaka unaona nitatoka hapa kweli. Haleluya. Madhaifu mengine ni mazito. Amen. Madhaifu mengine yanavunja moyo. Madhaifu mengine yanakatisha tamaa. Mpaka unawaza unaona ni kama kweli nitatoka hapa. Nimekuja kusema ukweli utatoka hapo kwa jina la Yesu. Utatoka kwa hiyo madhaifu katika jina la Yesu. Haijalishi umenaswa kiwango gani. Haleluya.
Na haijalishi ni nani aliyekusababisha unaswe, Mungu atakufungulia njia, utatoka. Mungu atakuhudumia hata hiyo hitaji ambayo hujasema. Kuna mahitaji mengine hata watu hawasemi. Mahitaji mengine ni ya ndani mpaka mtu anaogopa kusema. Haleluya. Haleluya. Mengine ni aibu mpaka unaogopa kusema, lakini Mungu ana uwezo ya kukuhudumia hata mahitaji ya ndani zaidi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Watoto tulieni, tutulie tumalize ibada. Hata namaliza sasa hivi. Alafu kisha tutaenda nyumbani. Tujifunze kitu kinaitwa nini? Discipline. Mimi nimefundishwa discipline kutoka utoto wangu, alafu pia Wakorea juzi wakakuja wakaniongezea discipline. Hey, my God. Bwana asifiwe sana. Wale ambao nilikuwa nafanya nao kazi, huwezi kuinuka kwa kiti. Kama ni wane au atahubiri, unakaa mpaka amalize wanaya yake ndio utoke. Bure unaweza toka hivyo na ukaambiwa aenda nyumbani kabisa. Sirudi kwa hiyo kiti. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Nasema Mungu ni mwema. Mungu anakuona, Mungu anakuona. Nasema Mungu anakuona na anaona hitaji lako la ndani. Hallelujah. Amen. Don't let problems or hardship to cause you lose hope. Bwana asifiwe sana. Usiruhusu shida ama hali ngumu ikufanye upoteze tumaini lako. Bwana asifiwe sana. Abraham alikuwa na tumaini. In fact, Abraham had hope against what? Hey, hebu tusome kuhusu Abraham. Kuna vitu ambaye mtaona hapa. Romans chapter 4 verse 18. Hizi simu za kukwama kwama, Mungu anisaidie anipatie simu. Bwana asifiwe sana. Saa zingine unagusa hivi inakwama kabisa. Ati inakataa kufunguka. Ishinde kwa jina la Yesu. Simu za kukwama kwama hizi. Tunataka simu ambaye mninunulie ile simu. Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza. Unasikia hiyo sentence inasema nini? Eh? Amen. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza. Amen. Kuna mambo mengine si haiko katika uwezo wako sasa. Yaani ni kitu ambayo unaona sasa haiwezekani. Kuna watu ambao wamefika mahali wanaona hata kazi hawatapata tena. Kuna watu wamefika mahali hawana matarajio tena hata ya kubarikiwa, wanaona hata hizo baraka zimeenda. Kuna wengine wamekaa kiwango ya kwamba waoni kama wanaweza pata watoto tena. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema Abraham aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Bwana asifiwe sana. Wewe amini tu na Mungu atatenda. Unajua Abraham alikuwa amefika miaka 100 bila kupata mtoto. Bwana asifiwe sana. Amen. Na Sara alikuwa amefikisha ngapi? 90. Ni kinyanya hii sasa. Kinyanya, kumbe waliachana na miaka 10. Amen. Praise the Lord. Sasa wakaenda katika ndoa. Ndoa ikaenda hakuna mtoto. Ndoa ikaenda hakuna mtoto. Ndoa ikaenda hakuna mtoto. Ndoa imeenda hakuna mtoto.
Miaka 50 hakuna mtoto, miaka 60 hakuna mtoto, miaka 70 hakuna mtoto, miaka 80 hakuna mtoto, miaka 90 ndio Mungu anaanza kuongea. Bwana asifiwe sana. Ndio Mungu anaanza kumwambia Abraham hata kumpeleka nje. Njoo nje, katika kitabu cha Genesis chapter number ngapi? Chapter number 15. Hebu angalia Genesis chapter number 15. Kitabu cha Mwanzo 15. Wacha nikutie moyo toka hapa kama umetiika moyo. Na unipe dakika chache namaliza uende nyumbani. Ubarikiwe, uende upike sima na Mungu akubariki. Bwana asifiwe sana. Ujitie nguvu na ukijua ya kwamba Mungu hajamalizana na wewe. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie hiyo mstari wa 5. Biblia inasema nini? Inasema hivi ya kwamba akamleta, maana Abrahamu alikuwa ananungunika. Alikuwa ananungunika. Wacha tuanze mstari wa pili. Abrahamu akasema, "E Bwana, utanipa nini? Nami naenda zangu ali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski." Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyesaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu, ambaye alikuwa anaitwa Ismaili, si ndio? Mstari wa 4, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu atakuriti, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kuriti. Mstari wa 5 ndio nilikuwa nimesema. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbingu, kahesabu nyota kama ukiweza. Kahesabu, ukahesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Abrahamu akamwamini Bwana, akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Mungu, mimi ni Bwana niliye kutoa katika Uru wa Kaldayo, nitakupa nchi hii ili urithi. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mwingine tunakaa katika mashaka. Amen. Hatujui what next. Tumekata tamaa na maisha. Tumekata tamaa na vitu hata vya kufanya. Lakini kumbe Mungu yeye anatutakia baraka. Ashatuhesabia baraka. Ashatupangia kulingana na mpango ambaye tumeambiwa asubuhi ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri katika maisha yako, na kila ambacho amepanga yeye from the beginning. Bwana asifiwe sana. Maisha yako, ramani ya maisha yako Mungu alimalizana nayo. Kila kitu chako Mungu alimalizana nayo. Kila ambacho unapitia tu, hii ni mapito tu ya kukuelekeza kwa baraka zako na kwa hatima yako. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Unaona yeye mapito ambayo yako kama moto, mapito ambayo yako kama milima, mapito ambayo unaona ni kama utakufa kesho. Praise the Lord. Inakupeleka kwa hatima yako. Na saa zingine unasikianga uchungu, unasikia kuumia, unasikia ni kama umeisha nguvu, unasikia ni kama leo ni kama ardhi ifunguke uingie ndani na ujifunike huko. Usiombe ardhi ifunguke. Bwana asifiwe sana. Mwambie Bwana, ninajua nitafika kwa hatima yangu. And the devil can do nothing. Mwambie Bwana, najua nitafika kwa hatima yangu. Mwambie Bwana, najua mambo yatakuwa sawa. Hata kama leo yamekuwa magumu, ninajua kesho yatakuwa sawa. Mwambie Bwana, najua utafungua milango kwa ajili yangu. Mwambie Bwana, baraka zangu naona kule mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Baraka zako zipo. Nasema baraka zako zipo. Mungu hajapeana mtu mwingine, ni wewe utapokea. Nasema ni wewe utapokea. Lakini kabla hujafikia huko, ujue ya kwamba kuna kuvunjwa moyo, kuna majaribu, kuna kizuizi njiani. Shetani atakuletea roho ya doubt, roho ya mashaka.
Ni kama Mungu hayuko. Na by the way, wakati baraka zimekaribia sana ndio vita inakuanga tough. Ungepigia Yesu makofi. Inakuanga tough sana kiwango ya kwamba unaona ni kama hutawezana nayo. Amen. Lakini Abraham, Biblia inasema ya kwamba akatarajia wakati astahili kuwa na matarajio. Kwa hivyo alienda kinyume na matarajio. Ya Kiingereza ndio inasema vizuri sana. Hebu tusome ya Kiingereza. Who against hope believed in hope. Who against hope believed in hope, in hope, that he might become the father of many nations, according to that which was spoken, so shall the seed be. Bwana asifiwe sana. Amen. Abraham alibarikiwa na Mungu ndiye alinena. Kama Mungu amenena, amekupatia ahadi, amekupa ahadi. Kama Mungu amenena baraka juu ya maisha yako, amenena. Hawezi rudisha mdomo wake nyuma tena ulimi aseme mimi sikuongea. Sitakuja kutimia katika jina la Yesu. Na wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Hiyo shida isikuyeyushe moyo wako. Shida ambayo umekaa ndani yake kwa muda mrefu isiyeyushe imani yako. Endelea kumtumikia Mungu. Nasema endelea kumtumikia Mungu. Unajua shida inaweza fika mahali mpaka ikayeyusha imani ambayo uko nayo. Unaona hata sasa ni kama huna imani. Haleluya. Amen. Hiyo shida imekuja kukupeleka kwa hatima yako. Bwana asifiwe sana. Maana ninajua hapa baada ya miaka 10 kuna watu wanakuwa landladies, kuna watu watakuwa malandlord, kuna watu hapa watakuwa na magari yao, kuna watu hapa watakuwa na biashara kubwa, kuna watu hapa watakuwa wameajiriwa kazi kubwa, kuna watu hapa watakuwa wanaani mshahara mkubwa sana. Watoto jamani, hiyo ni marafiki zangu, hiyo sauti imezidi hao wengine. Pigeni makofi kabisa Yesu. Bwana asifiwe sana. It is that way. Na watu wasikudharau, maana hawajui kile Mungu ameweka ndani yako. Hawajui mipango ya Mungu juu ya maisha yako. Hawajui mpango ya Mungu juu ya familia yako. Hawajui mpango ya Mungu juu ya huduma yako. Wanaweza ona ya kwamba saa hii hauendelei, lakini baada ya siku chache wewe ndio utakuwa star ulimwengu. Haleluya! Wewe ndio utakuwa star ulimwengu. Wanakuona ukiwa umekolea katika shida, wanakuona ni kama hiyo matatizo itakuwa, hata marafiki wengine wamekuacha, lakini wacha nikwambie, Mungu hajakuacha. Mungu anakutengenezea njia na atafungua milango kwa ajili yako. It shall be well with you. I promise you. Huyu Mungu ambaye nimemtumikia miaka hii zote, ninamuelewa, ninamjua kwa kiwango fulani. Bwana asifiwe sana. Hawezi achilia mtumishi wake kama umemtegemea, kama umemwamini. Hawezi kukuacha wewe uaibike. Bwana asifiwe sana. Watu watajaribu wakushushe chini waibike, lakini Mungu hatakubali waibike. Watajaribu kupigana na wewe, lakini hawatakuweza kamwe. Watajaribu mbinu zote kukuzuia usibarikiwe. Kama huyu mtu aliyekuwa katika birika, Bwana asifiwe sana. Kulikuwa kuna umati, watu wako pale, watu wanataka kupona. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo yeye akijaribu hata namna gani anajikuta bado yuko nyuma. Akijaribu namna gani bado anajikuta yuko nyuma. Mungu akateremuka mwenyewe akasema, nimemwangalia huyu. Unajua Mungu anajua kila mtu. Bwana asifiwe sana. Nimeona huyu amepitwa sana. Wacha leo nimtembelee mwenyewe. I just imagine Mungu mwenyewe akikutembelea. Ni nini hiyo itafanyika? Bwana asifiwe sana. Mungu akikutembelea, amen, hakuna umati, hakuna jeshi litazuia baraka yako. Mungu akija mwenyewe mzima mzima, let me tell you, Bwana asifiwe sana. Hakuna maadui hata wajikusanye namna gani kinyume chako, na Mungu amekuja, atakupa kile chako. Nasema atakupa kile chako. Atakupa kile chako.
Na kuna mtu hapa atapewa kile chake. Umelia sana, umeteseka sana, Mungu atakupa chako. Nasema Mungu atakupa chako, atakupa baraka zako, atakupa nyumba yako, atakupa gari yako, atakupa watoto wako, atakupa kila kitu chako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Watajaribu kukuzuia, watajaribu kwenda mbele yako, lakini siku yako yaja, na siku yako ikifika, hata ndovu yenyewe haitaweza simama mbele yako. Mungu ataiondoa. Bwana asifiwe sana. Mungu ataondoa vizuizi vyote. Haleluya. Amen. Kwa hivyo usikose tumaini lako. Amen. God may have a special work for you to do in spite of your condition or even because of it. Mungu anaweza kuwa na kazi maalum kwako kufanya licha ya hali. Unaona, licha ya hali yako, licha ya condition ambayo wewe unapitia, fanya kazi ya Mungu tena, fanya kabisa. Licha ya ukosefu pesa, ya kukosa pesa, licha ya kukosa pesa, fanya kazi ya Mungu kabisa. Kuja kanisani usiogope. Hiyo hali isikuvunje moyo kiwango ya kwamba uinue mikono yako useme ya kwamba Bwana, hata nimekutumikia lakini bado sijakuona. Kuna watu nafika mahali paka, amen, umetumikia Mungu lakini haleluya, hali inakusonga. Just imagine, kuna watu ambaye ni wagonjwa lakini wanaombea wagonjwa wakipona. Yeah, kona lake huko, lakini Mungu, mkono wa Mungu iko juu yake kuponya wagonjwa. Hiyo nayo huwa inashanga shanga. Bwana asifiwe. Hapo huwezi muelewa Mungu. Unaweza muelewa Mungu kwa hapo kweli? Utamuelewa? Ndio sababu njia zake hazielewekani. Huwezi mchunguza ukampata. Bwana asifiwe sana. Anaweza tumia kitu kidhaifu sana kutekeleza mapenzi yake. Amen. Kwa nini niseme hivyo? Paulo amewekewa miba na ndio amejaa uponyaji na ndio amejaa ushindi. Akienda mahali inafunguliwa, lakini ndani ya mguu ina nini? Kwa hivyo pamoja na hiyo mwiba, wewe mtumikie Mungu hata kama inakudunga, hata kama unasikia vibaya, serve God. Haleluya. Uwe baraka kwa wengine. Amen. Si uwe baraka kwa wengine. Amen imekuwa kidogo. Sema amen kubwa na umpigie Yesu makofi. Usiangalie hali yako. Unajua kuna watu wakiangalia hali yao hata kanisani hawatakuja. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia unadaiwa nyumba, alafu Mungu anakudai kanisani ukuje uhubiri hapa. Bwana asifiwe. In fact wakati nimedaiwa ndio ninahubiri powerfully kama vile nimehubiri saa hii. Tena utoke hapa, utoke hapa Mungu akupatie pesa. Nasema utoke hapa Mungu akakubariki. Utoke kwa ibada hii milango yako ifunguke. Utoke kwa ibada hii shida zako ishe yote. Utoke kwa ibada hii uponye ugonjwa wote ambaye imekutesa kwa muda mrefu. Utoke kwa ibada hii miujiza itendeke kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Nimepata washirika wa nguvu ambaye nitaweza enda nao. Bwana asifiwe sana. Nimepata washirika wa nguvu ambaye nitaenda nao. Sasa hiyo kikundi haitakuwa na mchezo. Bwana asifiwe sana. Hebu tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Wanasikia neno na wanapokea neno na wanabarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Many have ministered effectively to hurting people because they have trumped over their own hearts. Bwana asifiwe sana.
Wengi wamehudumia watu kwa kufaa kwa sababu wameyashinda maumivu yao. Wameyashinda maumivu yao na uchungu yao wenyewe. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo lazima ukitaka kuhudumia watu ukiwa kwa shida, uyashinde yako mwenyewe kwanza. Hiyo kitu ambacho imekuteza umeishinda, umeovercome. Unamwambia shetani, hutaniweza, hautaniweka kwa nyumba ati nikae hapa sitaenda kuabudu Mungu ati ni kwa sababu ananidai pesa. Nitaenda niabudu Mungu hivyo hivyo, maana nimekushinda katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Naomba uwe mshindi kuanzia leo. Naomba uwe mshindi kuanzia leo. Ushinde hiyo hali ambayo inayokutatiza. Ushinde hiyo hali ambayo inayokuzuia. Ushinde hiyo hali ambayo imesimama kama milima mbele yako. Na utamtumikia Mungu na utahudumia watu. Ni kwa sababu utahudumia watu walioumia, ni kwa sababu wewe ulishinda maumivu yako na machungu yako. Yesu alishinda maumivu yake na machungu yake. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, hakuna mtu ambaye alihubiri kwa shida kama Yesu. Maana Mafarisayo walikuwa hawachani na yeye, wako na yeye hapa na hapa kutaka kujua information, wanataka kupata information yote, leo amefanya nini? Tunaweza enda tua gani sasa kutoka hapo mpaka wakamua. Pigie Yesu makofi jamani. Huyo ndio mtu alihubiri na alikuwa achoki na anajua nia yao, hata wakikuja kwa mkutano tayari anajua nia yao hata kabla hawajasema. Ninajua mmekuja kwa nia hii, lakini neno la Mungu litafanya nini? Litaendelea na watu watapokea uponyaji. Bwana asifiwe sana. Dhidi ya machungu mnanipatia, dhidi ya mipango mibaya ambayo mko nayo kinyume changu, viwete watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia, wafu watapokea wafu wao wakiwa hai. Mtumikie Mungu. Nasema mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu wako, usiogope. Our God is able. Is more than able. Praise the Lord. Is able to turn around your captivity. Is able to turn around your situation. Is able to turn around your sicknesses. Is able to turn around your infirmities. Hallelujah. Hakuna uwezo ya kugeuza hiyo kitu ambacho kimekusunguka kwa miaka nyingi, imekutatiza katika mawazo yako, imetatiza mawazo yako mpaka hata wakati mwingine hauna wakati na Mungu. Unajua kuna kitu baya kama shida. Shida inakulanga mtu paka inafika mahali paka hauna time ya kusoma Biblia, hauna time hata ya kuomba. Yaani imekudominate. Inaenda kuwa kama ni ngome katika maisha yako. Usikubali matatizo yawe ngome, pastor. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna kiwango ambayo inafikanga sasa ni kama inakuwa ngo. Wakati mwingine unapusilia mbali, unasahau. Amen. Ndio usonge. Bwana asifiwe sana. Ndio ufanye kitu kwa ajili ya Mungu. Lakini ukiweka moyoni yatakuletea pressure, yatakuletea nini? Ugonjwa wa kisukari. Amen. Itafika mahali paka uone hata Mungu sasa yupo. Hapo ndio watu wanafikanga mahali paka na backslide. Si ni Mungu akubariki. Nimesema may the Lord bless you. It is not over until God says it is over. It is not over with you. Mungu hajamalizana na wewe. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako mbele za Bwana na umwambie Bwana, it is not over. Najua it is not over. Hujamalizana na mimi. Haujafika mahali pa kuconclude. Haujafika mahali pa kuchora mistari. Usikubali kuchora mistari ya kwamba sasa imeisha. Haleluya. Kukutoa katika hiyo hali. Kama alitoa huyu mtu wa miaka 38, wewe hata hujakaa kwa shida miaka 5. Wengine tumekaa miezi, wengine tumekaa mwaka. Lakini Mungu ana uwezo bado ya kuweza kututoa katika matatizo yetu. He is able. Nasema is able.
Bora usikate tamaa, usikose matumaini. Matumaini yakawe pale pale. Amen. Sana sana kitu kinafanyanga watu wapone kwa haraka ni kufanya matumaini yao yawe hai na imani yako kuactivate your faith. Bwana asifiwe sana. Just activate your faith. Saa zingine your faith, imani yako inaweza kuwa chini. Lakini Yesu akasema hata wale wa imani ya chini kama chembe ya haradali, Mungu huwasaidia. Hata imani yako iwe ndogo kama chembe ya haradali, Mungu anaangalia imani. Mungu anaangalianga imani na matumaini ambayo umekuwa nayo. Mimi ni mzee sasa katika kuhubiri injili hii, lakini hizi vitu viwili zinaandamana sana. Usikate tamaa, usikose matumaini, na imani yako isikubali nyanyaswe. Ifike mahali pa kukana Mungu. Wacha imani yako isimame tu pale ya kwamba wewe unaweza toka hapo. Mungu anaweza maliza matatizo yako na shida zako. Mungu anaweza kukutendea hata sasa. Mungu mkono wake sio mfupi. According to the book of Isaiah chapter number 59 from verses 1 to 2, Biblia inasema ya kwamba mkono wake sio mfupi hata isiweze kutufikia, na sikio lake sio kisiwi hata asiweze kusikia maombi yetu. Mungu aliyetenda juzi, aliyetenda miaka zilizopita, bado anaweza tenda hata leo. Aliyeponya watu katika karne zilizopita anaweza ponya hata leo. Aliyeinua watu maisha yao anaweza inua hata leo. Hallelujah. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, maishani mwetu, kwa wake zetu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, kwa waume zetu, kwa wake zetu, oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Wamebarikiwa wanaetafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Oh, wamebarikiwa wanaetafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa
Rakatalabasandalabo.
Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Rakatalabasandalabo, rimamamariantalabasanda. Oh, wameinuliwa wanayetafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Oh, wameinuliwa wanayetafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu
Rakatalabasandalabo, rabababariantalabasanda, yakatalabasandalabo. Nataka kila mmoja aende mbele za Bwana. Pasa sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana hujanisahau. Mwambie Bwana licha ya matatizo, licha ya shida, uko pamoja nami, na najua utafungua milango mahala pana malango, utafungua njia mahala pana njia, utatekeleza maisha yangu katika jina la Yesu. Utakutana na mahitaji yangu, hata mahitaji ya ndani ambayo watu wengine hawajui. Rakatalabasandalaborianta. Baba, nakupa sifa, nakupa utukufu juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakupa heshima, oh, katika jina la Yesu. Hakuna Mungu mwingine wa kulinganishwa na wewe, hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe. Wewe ni wa pekee. Achilia uwepo wako Baba, achilia uwepo wako Baba, achilia uwepo wako Baba, achilia uwepo wako juu ya ibada hii. Wacha watu wakuone, wakuone mkono wako, wakuone miujiza wako, waone ishara zako Baba. Waliofungiwa njia Baba, nafungua njia yao. Waliofungiwa fedha zao, ninafungua fedha zao. Waliofungiwa kazi, ninafungua kazi yao. Waliofungiwa biashara, ninafungua biashara zao katika jina la Yesu. Ninafungua mafanikio yao, wafanikiwe, wabarikiwe, wainuliwe na Bwana katika jina la Yesu. Baba, unakutana na kila hitaji. Pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu Bwana, pokea heshima, pokea heshima, pokea shukurani.
Wake Mungu Baba, wake Mungu Baba,
Wake Mungu Baba uzo, wake Mungu Baba uzo.
wake Mungu Baba, wake Mungu Baba.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe unaweza, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Mungu wangu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Jehova Shama, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana.
Bwana Baba, ni wewe tu Bwana Yahweh, ni wewe tu, ni wewe Bwana,
Bwana,
oh, ni wewe Bwana
ni wewe tu Bwana,
Baba,
ni wewe tu
oh, tunakuomba Bwana, tunakuinua.
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Thank you, Lord. Inua tu mikono yako tuombe.
Baba muumba mbingu na nchi, ninakupatia sifa, ninakupatia heshima, ninakupatia adama na shukurani zote. Asante kwa neno lako ambalo umeachilia juu ya maisha yetu, ya kwamba no condition is permanent, no problem is permanent, no sicknesses, infirmities are permanent before you, Lord. Wewe ni Mungu ambaye unaweza badilisha hali wakati wowote. Wewe ni Mungu ambaye unaweza badilisha maisha yetu wakati wowote. Wewe ni Mungu ambaye unaweza tubariki wakati wowote. Unapopendezwa hata sasa, kuna mtu anabarikiwa, kuna mtu mlango zake zinafunguliwa, kuna mtu njia yake inafunguka, kuna mtu fedha zake inafunguka mahali, kuna mtu mafanikio yake inafunguliwa, yaliyosetwa na wanadamu, yaliyosetwa na wachawi na waganga, waliosetwa na maadui, inafunguka Baba maishani mwao katika jina la Yesu Kristo. Wanao hawataaibika. Ninakushukuru Baba nikisema asante. Kutana nao Baba kama vile ulivyokutana na Musa na ukamtuma, kama vile ulivyokutana na Yoshua, kama vile ulivyokutana na Elijah, kama vile ulivyokutana na Daudi, bado unaweza kutana nasi Bwana. Tunakushukuru Baba nikisema asante. Watu wako wamekutolea sadaka, ninainua sadaka hii mbele yako, fungu la 10 na sadaka ya kawaida. Mungu, itakabali, ibariki waliokutolea, wasikose kufanikiwa, wafanikiwe, wabarikiwe, kazi ya mikono yao ikastawi, kanawili, uzao wa tumbo lao libarikiwe, wanapotoka wabarikiwe, wanaporudi nyumbani wabarikiwe, mashambani wabarikiwe, mjini wabarikiwe, kazini wabarikiwe, na hata chombo chao cha kukandia unga Baba ukaibariki katika jina la Yesu, na hizi baraka zote itawapata. Na kushukuru Baba nikisema asante. Waondolee magonjwa, waondolee magonjwa, waondolee matatizo, waondolee ukosefu wa fedha, waondolee laana kama kuna mtu ametamka mabaya juu yao katika jina la Yesu. Waondolee kila madhabahu ambayo inasumbuana na wao in the name of Jesus. Lord, I break every altar, every altars of the devil, every altar from our communities. Yes, Lord, I break them in the mighty name of Jesus. I release the fire to consume every altar, every powers of darkness from above, from the sea, from the land, forever it is, and from within. Lord, we break them in the name of Jesus. Watu wako wabarikiwe, watu wako wabarikiwe. Naomba watu wako wabarikiwe, laana iondolewe, watu wako wabarikiwe. Baba, mashaka yaondolewe, watu wako wabarikiwe, magonjwa yaondolewe, watu wako wabarikiwe, makosano na matengano yaondolewe, watu wako wabarikiwe. Bwana, nasema asante kwa kuwa Baba umesikia na umetenda. Ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na tuseme amen.